Wadau, hii story ya leo ni story ambayo sio ya watoto. So kama kuna mtoto karibu, tafadhali mtoe tu. Na hii story ni story ya ukweli, so nitajaribu kufichaficha majina ndio nisichome sana. Okay. So wadau, ilikuwa ni around 2023. Tunapata kijana, wacha tumuite Kevin. Tunapata Kevin anafanya kazi yake tu ya kuhustle hustle baada ya kumaliza masomo yake. Bado hajapata kazi permanent, so ana hustle hustle tu hapa na pale, na maisha yake yako chini sana kwa sababu ndio bado anajitafuta. Yeah, so Kevin ana hustle hivyo kidogo kidogo anakutana na mrembo, wacha huyu mrembo tumuite Chantel. Anapatana na Chantel na Kevin anatokea kumpenda Chantel. To cut the long story short, wanapendana na wanaanza mahusiano. Lakini Chantel yeye kwanza bado yeye yuko university, yeye bado anasoma na wanapendana sana na Kevin na mapenzi yao inashika nare sana. Lakini Chantel kwao ni watu ambao wanajiweza, yaani kwao ni watu ambao ni wako na kitu kidogo, so pesa kwao sio shida. Lakini Kevin ukiangalia yeye ni hustler tu wa kawaida. Yeah, so juu Chantel kwao pesa sio shida, huwa anamspoil sana Kevin, huwa anamjenga sana madoo, anamjenga dhao tano, anamjenga dhao mbili. So inafika wakati hadi Kevin sasa aendi kazi yake ya kuhustle ya kutafuta kibarua aendi, kwa sababu kama ni pesa sasa, pesa anazipata tu akizihitaji. Akiambia tu Chantel niko hapa na shida nitumie kitu, Chantel anamtumia. So kupata pesa kwake sio shida. Lakini inafika wakati juu mapenzi yao imeshika sana, Chantel anamwambia nataka nikupeleke home, at least pia watu wangu wa home pia wakujue, wazazi wangu hawana shida, watu wetu wa home hawana shida, so tunaweza enda. Okay, Kevin akaona why not, si wakapanga siku na wakaenda. So kufika hapo wakajuana huko. So Kevin akakuwa ametoka nje ya nyumba, yani ametoka ndani ya nyumba, amekaa hapo nje, amekaa tu hapo anakunywa tu juice yake polepole, akiangalia venye area iko, kaona yenyewe mademu kwao ni masonko sana, ni wakishua. Kidogo kidogo akaona kuna mrembo anatokea huko. Huyo mrembo akakuja polepole, akakuja polepole, akafika penye Kevin yupo, akamsalimia. Ya, Kevin akajitambulisha kwake, akamwambia mi ni mtu wake Chantel. Okay, wakajuana hapo. Mrembo akamwambia wacha huyu mrembo tumuite nani? Nimekwambia kwa hii story najaribu kubana majina, naficha majina. So huyu mrembo wacha tumuite Lydia. So huyu mrembo anaitwa Lydia. Wakajuana hapo kiasi kiasi hadi waka exchange manamba. Yeah, so siku next si Kevin yako tu kwa shughuli zake, huyu mrembo akamcall Lydia, akamcall na kumwambia kuna place nilikuwa nataka uende unitembeze huko ghetto ghetto, juu unajua Kevin yeye alikuwa anaishi place zenye ni ghetto, yani huko ndani ndani huko. Yeah, so Lydia akamwambia mimi nilikuwa nataka ukuje unitembeze tembeze huko ghetto, natamani sana kufika huko. Ah, Kevin akaona si hamna shida. Kevin akaenda kumchukua. Lydia alikuwa na gari yake. Ni wakishua, ni familia ambayo ni wakishua, na huyu Lydia na huyu Chantel ni mashemeji. Yaani brother ya Chantel ndiye bwana yake Lydia. Lakini huyo brother ya Chantel yeye ako juu, ako huko nje ya nchi, ako kazi, yeye ni mwanajeshi. Yeah, so si Kevin wakaenda na Lydia, Kevin akaenda kumtembeza tembeza, ya wakafanya ma one two one two huko. Lakini hii story najaribu kuicut. Ilifika wakati huu ukaribu wa Lydia na ukaribu wa Kevin wamekuwa karibu sana hadi Lydia ameanza pia kuspoil Kevin. Ameanza pia kumjenga jenga madoo hapa na pale, kumbuyia buyia mazawadi. Mazoea yakazidi sana hadi ikafikia level Kevin anaenda hadi kwa Lydia. Lydia anampigia simu anamwambia nimeboeka huko home, unajua niko tu kwa nyumba peke yangu na nyumba ni kubwa, so naboeka sana, so kama unaweza kuja kunikeep company ni sawa. Okay. So ikakuwa Kevin anaenda anamtembelea, anaenda anamtembelea. So siku moja Kevin akaenda kwa Lydia. Venye alienda kwa Lydia, Lydia akamwambia leo nataka ni spend huku na wewe. Najua hata hii nyumba ni kubwa na mimi na nini naogopa kulala peke yangu. So unaweza Unaweza kubali hadi kudozi huku, mi sina shida, na isitoshe nitakujenga kitu, si ati nitakuacha bure. Okay, Kevin akaona hakuna shida, si ni kulala tu, hakuna shida. Na kwanza unajua penye sasa tumefikia, Kevin alifika hadi wakati akaanza kupunguza mawasiliano ama kupunguza ukaribu wake na Chantel, kwa sababu Lydia alianza kumspoil kuliko hata venye Chantel anamspoil. So ilifika mahali akaanza kuambia Chantel, oh, niko busy, oh, hatuwezi patana saa hii. Chantel akitaka wapatane, anamwambia saa hii hatuwezi patana, niko busy. So hapo ndo ilifikia. Okay, so si Kevin ameenda kwa Lydia, amefika huko, si amekaa wamechill mchana wote, ikafika majioni, ikaingia usiku. Lakini bedroom ya Lydia ilikuwa juu, ni yenye unapanda stairs unapanda juu, na Kevin yake ilikuwa chini. So sikafika usiku, Lydia akamwambia wewe si ulale poa, mimi naenda kudoze. Lydia akapanda juu, yeye akaenda kudoze. Kevin juu hii ni life yenye hajazoea, akabaki hapo chini akiwatch ma movie 1 2 1 2. Kidogo kidogo, baada tu ya kitu kama dakika 10 hivi, baada tu ya Lydia kupanda juu, akasikia nduru huko juu. Kevin ndio huyo akapanda mbio, akakimbia mbio kupanda huko stairs huko juu. Lakini kufika tu hivi juu, akapata kumbe ni Lydia anapiga nduru kwa room yake. So akajaribu kuuliza kwa mlango ni nini? Lydia bado analia huko ndani. So ikabidi Kevin amegonga mlango, kumbe hata mlango haukuwa umefungwa. So akagonga tu ukafunguka. Lakini venye aliingia huko ndani, Kevin aliona maajabu. Alipata Lydia ako uchi wa mnyama vile alizaliwa. Ako tu vile alizaliwa. Kevin alishtuka kuangalia kando, lakini Lydia akamwambia unaogopa nini? Si wewe ni mtu mzima, mbona unaogopa sasa? Kevin anamuuliza, kuna shida huku anaangalia kando, kuna shida. Lydia akamwambia hakuna shida, wewe ndio shida. Wewe kuja huku, wewe ni mtu mzima. Juu Kevin ni Kevin tu, na juu mwanaume ni mwanaume tu, hata ungekuwa wewe by the way ni ngumu. So ilibidi tu kenye kimefanyika kimefanyika. Wakaenda wakafanya chenye walifanya hadi wakalala hapo. Usiku inakaribia asubuhi, nani ameingia? Mlango umegongwa. Kumbuka hawakufunga mlango wa bedroom. Venye tu alienda kwa bed wakaacha tu mlango hivyo. Mlango umebishwa. Mlango kubishwa, si wakashtuka juu hawakuwa wanatarajia mtu. Kevin kuangalia hivi akapata ni mwanaume mwenye miraba minne, jitu, na amevaa uniform ya white. Wewe unafikiria alikuwa wa nini, wa jeshi la wokovu, ama unafikiria alikuwa rubani wa ndege? Alikuwa ni mwanajeshi wa Navy SEAL. Na ni bwana ya nani? Ni bwana ya Lydia. Ameingia na akapata Kevin na bibi yake wako kwa kitanda na kwa bedroom. To cut the long story short, Kevin alitolewa hapo na akaulizwa maswali mawili. Akaulizwa, utakubali punishment ama utakubali risasi? As Kevin akajua, si hapa swali ni rahisi tu, si ni punishment, ataniambia tu niruke hapa frog jump, sijui nifanye push ups 10, alafu na story ikuwa imeisha. Akakubali punishment. So si mwana huyo bwana Lydia akamchukua hivi akateremka na yeye stairs za chini. Venye aliteremka na hivi stairs za chini, si akampeleka kwa room kingine hapo kalikuwa kanakaa kama ni store. Ilikuwa inakaa kama ni store hiyo room. Hapo kwa room Kevin akaambiwa ateremshe trouser chini na ateremshe boxer chini. Si akafanya hivyo. Na anaambiwa usijaribu kufanya kitu chochote, ameshikiwa bunduki. Si akateremsha trouser na akateremsha boxer. Haya, akaambiwa nataka ujaribu tu kuleta imaginations zozote, hakikisha tu umesimama imara. Hakikisha tu umesimama imara. Nikisema hivi najua unanielewa. Sijui kama ungekuwa wewe ungeweza. Mtu amekushikia bunduki, uko katika hiyo situation yenye unaona kifo na macho, alafu mtu anakuambia hakikisha umesimama imara, na nimekupea dakika 2 pekee ukuwa umesimama imara. Nakwambia Kevin alistruggle hapo, unajaribu kutafuta imaginations, feelings hazikuji, lakini juu ya kuogopa kifo alijaribu hadi akamanage. So wakati alisimama imara, Unajua huyu nani alifanya nini? Huyu bwana ya Lydia ambaye ni mwanajeshi alichukua, unajuanga ile kifagio ya vijiti, ile hard broom. Acha nikuoneshe mfano hapa. Unajua kifagio kama hii kifagio, akachukua kijiti mzuri hivi, akatoa kijiti, akachukua kijiti hii size, akaingiza kwenye njia ya mkojo. By the time hii kijiti inafika hii size, inaingia hii size yote, Kevin alikuwa amepiga nduru hadi nguvu zimeisha, hadi sauti imeenda. Na by the time hiyo kijiti imeingia yote, akaambiwa amepewa dakika 3 akuwa amepotea hapo ama akule risasi. Kevin alitoka hapo mbio, hakujali anasikia uchungu, hakujali ni damu inamwagika, alitoka hapo mbio. Alifika huko barabarani na akaanguka huko na akafaint. Juu ilikuwa inaelekea kumekucha kucha hivi, ni asubuhi, kuna watu wenye walimuokota hapo na wakampeleka hospitali, akatolewa hiyo kijiti akatibiwa. Lakini for now venye tunaongea hivi, huyu Kevin, ukichukua Kevin na uchukue msichana mrembo wa aina gani uwafungie kwa room, hakuna kitu yenye Kevin anaweza fanya. Na sio kwa sababu hataki, anataka lakini hana uwezo. So hii story ya leo inatufunza nini? Hii story ya leo inatufunza tuachane tu na wake za watu, kwa sababu unaona Kevin alikuwa amepata tu demu mzuri ambaye ni Chantel, na Chantel akampenda sana, lakini Kevin akaenda kuchanganywa na bibi ya mtu. So hii story yetu iko emotional na pia iko na mafunzo, inatufunza tu tuachane sisi kama vijana, tujitume na tuachane na bibi za watu. Wacha nifungie hapo hadi siku zingine, wadau.